Jambo Bwana Rajabu, hali ya kulamuka, unalamuka salama kule? Na sio huku tunaona mambo ni poa. Kitu inanipatia regret sana, kitu iko kunipa regret kabisa. Mimi nashangala sana na gouvernement yetu. Angalia avyo hii leo tuko le 24 8 2026. Ona avyo kisi iko nasomba basoda hapa mu aeroport ya Kavumu kwa saa hii niko naongea na wewe hapa, tuko na saa ngapi? Tuko na 9h49 minutes, c'est-à-dire 10h moins 11 minutes. 10h moins 11 minutes. Ona ndege inapita sasa troisième tour sasa hii. Troisième tour iko nasomba inaenda kuacha kule ngambo za Uvira, iko nasomba basoda hapa. Kweli kabisa sie Kongo tulifanyaka nini kabisa eh? Rebelle iko na helikopteri sana hii iko nasomba jeshi hivi de Kavumu inapeleka Uvira kule ngambo kule kumilima kule. Iko regret sana ndugu yangu.
Habari sasa hii za mchana Bwana Rajabu. Asante sana na asanteni wasikilizaji ambao wanafuata Baraka TV. Asante kwa professionalism ambayo kunayo kwa kuweza kutupeperushia kinachoendelea zaidi sana katika Jamhuri yetu ya Kidemokrasia ya Kongo. Swala ni ambalo ninataka kujibia ni la Bwana Gisaro, namna ulivyosema, anajiuliza ikiwa Wanyamulenge si Wakongomani, inawezekanaje yeye sasa amepewa waziri? Jibu ni rahisi. Wakongomani ni waseme hivi, watu wote watasikia zaidi sana Wanyamulenge wale wa rasi ya Kitusi. Wakongomani ni watu wakarimu sana, na kuwa wakarimu walipendelea kila mtu yeyote ambayo ni mtu wa maendeleo atafanya nini, ataingia katika government. Kitu cha pili, Bwana Gisaro asisahau aliingia kwa wakati ile profia ile ugonjwa wa Kongo ambayo ilikuwa haina governance nzuri. Wamekuja na Bwana Kabila, mzee Kabila, wamekuja kufika huko intimidation kuwa ni collaboration, kumbe kuwa mzee na kuingiza vitu vingine, wao ndio waingie kwenye power. Kukawa brassage mixage ya watu Wanyarwanda wengi wakajiandika ni wa Kongomani. Wakongomani kwa ukarimu wao wakawafanya nini? Wakawaweka. Na asija akasahau kwamba iliwekwa kwa sababu ilikuwa ni gouvernement ambayo ilikuwa gouvernement inaleta Wanyamulenge waliwafavorize sana, wakawaingiza kila poste, na waone kwamba walipata poste nyingi, vice president, hata kwa gouvernorat. Tunakumbuka Gafundi Kanyamwanga alikuwa hapo Goma, ule ambaye alikufa. Watu wengi Wanyarwanda waliingia wakawa ni viongozi Kongo. Wakongomani hawakuréclamer ho, unaona sisi kabila fulani hatukupewa cheo, ilikuwa hivi na kile, kuonesha Wakongomani hawana shida na watu, lakini nyuma ya hapo wanaanza tena kulalamika, hatukupewa kitu fulani, wanataka sijui walitaka wadhibiti nini, ni Kongo mzima, ni wafanye nini? Sasa kuonesha roho yao mbaya, ndio maana wanawachota kidole. Sasa wanaanza kutafuta origine ya watu wabaya ni gani? Si tunajua ni Rwanda walikuja waliingia wakati ile Kongo ilikuwa haiko vizuri, na wakaingizwa kwenye gouvernement, lakini sasa appréciation wanaanza wakaingia kwenye nini, kwenye kushotwa kidole. Unaona hawana shukrani hata, ni nyoka ambayo haina shukrani ya Wanyamulenge. Hawana, wanajiita Wanyamulenge wale Watusi Wanyarwanda, Watusi Wanyarwanda, si Wanyarwanda wote tunasema kila siku, lakini wale Watusi wabaya Wanyarwanda wanatafuta waingie kwa kila kitu. Wakaanza kusema wanadharauliwa, sijui kudharauliwa kwa aina gani, sijui anabaguliwa. Kile kikakuwa tena ni kitu kingu, na mpaka leo wanasema wanabaguliwa. Wao wenyewe ndio wanajibagua, hawafuati hata langage yao wengine. Wengine wanakuja wanasema la, sisi hatuko kwa hiyo kitu, unajua sisi ni Wakongomani wazuri. Wengine wanakuja kusema sisi Wanyamulenge ni hivi na hivi. Yani nani ndio mwenye tutamfuata kwa ile kabila ambayo anasema ukweli na mwenyewe aseme ukweli? Sasa Gisaro ajue ya kwamba alikuwa kwa sababu aliingia kwa profit ya wale ambao walikuwa wameharibu Kongo, aliingia kwa ile mfumo ya Nitasema mfumo ya wapumbavu Kanambe, wakati wameenda na mzee Laurent Kabila ukwenda kuvamia kila poste yote, hata kuona kumwambia Gisaro Bwana James Kabarebe amewahi kuwa nani chef d'etat major wa Kongo, eske yeye ni Mkongomani? Anijibu hapo. Akijibu kila mtu, kwa hiyo atajua ni kwa sababu walidharau Wakongomani, wakaingia na Wakongomani wakasema sisi hatuna shida ikiwa ni watu watatumika vizuri. Sasa kwa nini anauliza swali ya kipumbavu hivi? Lakini Wanyamulenge mnauliza maswali ya kipumbavu ni kwa nini? Afate kwanza na diskuru ya Erasto Musanga. Erasto Musanga yakisha kufika kusema ni mkombozi wa Kongo, anakuja kukomboa Kongo, kisha sema ile parti yote ni ya Rwanda. Sasa haiza kajiambia ati wao ni wajinga. Ile ndio jibu ambayo nitampatia Bwana Gisaro. Ila watu wote ambao wako hapo waanze kujiuliza na kufanya nini na kujua kwamba sisi sio wabaguzi na sisi sio watu ambao wanapenda vita, lakini ujinga wao ndio unafanya nini tunasema hivi, na tutapigana mpaka wao wa jamaa wasipate sehemu, sababu hawashukuru. Ni kabila ambao haina shukrani hata kidogo, wanatafuta tu madaraka ya kudomine watu kwa kila hali na mali, namna yoyote, kuingia kwa kila post. Hamna akili, hamna akili na hamna shukrani, na mtapata mahali pa kukaa. Ile ndio jibu langu kwa Bwana Gisaro. Ajionee hapo, ajiulize kwa nini James Kabarebe nasema alikuwa chef d'etat major, kwa nini wakina Moise Nyarugabo waliingia kwa gouvernement, kwa nini watu wote wale wa Azarias Ruberwa wamepewa maposte? Ni kwa sababu waliingia kwa serikali mbaya. Jambo la pili ni kwa sababu Kongo ilikuwa ya watu wakarimu, na sija kajiuliza swali kama lile, lakini akijibu swali la kusema kwa nini sisi Wanyamulenge ni wapumbavu, hatuna msimamo mmoja, wengine wanakuwa wazuri, wengine wanakuwa wabaya, au wanazungumza hivi, sisi ni Wakongomani, wengine wanasema sio, sisi sio Wakongomani. Kwa kila mjadala ambao wanayo kuwa nao wanaongea, wengine wanakontredire wengine. Ajiulize kwa nini Wanyamulenge wanakuwa wapumbavu kila siku. Ile ndio nasema Bwana Rajabu. Asante na asanteni wote wenye watanisikia. Asante.
Jambo bwana journaliste, sina marefu sana, ile nitawa nikusifie tu kwamba kuna habari ya uliotoa kama ilikuwa masaa 6 huko nyumbani, na ukagusia kusema juu ya Gisaro, umejikaza kufasiria na umemjibu kwa kiasi kikubwa kilichofurahisha ama kunifurahisha mimi, baada ya kusema kwamba nikaona kwamba kweli uko patriote na uko mzalendo tu wa kweli kabisa. Kumbe unatangazaga tu, lakini na moyo uko fasi fulani. Hicho ndio nitaka ni kusifie kwa hilo ulilolisema. Uhakika ni hivyo kwamba na mimi niongezee kidogo kwamba alage niko nayo mimi, nafahamu vizuri sana, nafahamu fika kwamba hao wanaojiita Wanyamulenge sio Wakongomani kabisa. Tangia nilizaliwa sikusikiaga hivyo hata siku moja. Kwa ushahidi kamili, ule mzee alikuwa anaitwa Shabani Ndalo, mwale wa wazee wenyewe walifanya revolution za mbele hapo. Huyo Shabani Ndalo, sijui kama uliwahi kumsikia na wale ulikuwa hujazaliwa, sijui Shabani Ndalo, na aliwahi kuwa na watoto wake wamoja wako walikuwa mkizalendo wa kina Kinda Kinda banani wengi, siwasahau majina. Aliwahi kuoa mke wa Mnyarwanda huko huko vilimani kwenye walikuwa wanapigana pigana, na iko na watoto wengi tunawafahamu. Yule mama aliolewa na Mnyarwanda, nilikuwa shazaliwa mimi, na tuliwahi kumuitaita hivi hivyo n'Abanyarwanda, Nyabanyarwanda ndio ilikuwa tumeitwa tu, akaitwa itwa kwa hilo jina la Banyarwanda sababu ni Mnyarwanda. Wanyarwanda waliokuishi kwetu si wakuwa wanaishi kwetu, isipokuwa walikuwa wanatoka kule milimani wanafika wanakampe kwetu kuja kutafuta machumvi, masabuni na nini, hata wiki hata kibi tunawalisha hivyo hivyo. Hiyo nao wanajijua kama ni Wanyarwanda, tunawaita Wanyarwanda, wanajua kwa na vitu vitu wanaleta hivi kama ni mianzo, kwa na forme forme kitu kama vile chupa hivi, wanaleta maziwa yano vitu tunafunikwa funikwa hivi huku chini sisi tunapenda penda vile tunaba na ishanji na vingine kama vitu kama vile hivyo. Uhakika nataka nikusinyale kwamba hiyo vita yapiganwa huko haitakuwa na mwisho, haitakuwa na mwisho wala haitaisha iwapo kama ile neno rais anasema kama kweli hao wajamani ni Wakongomani, hiyo vita haitakuwa na mwisho na haitakufa, inaisha.
Na kama wanajua kama kweli hao ni Wakongomani, basi na wazalendo waache vita, waache silaha chini.
Kanisa tunaona kitu roho za watu wenyewe wamekusha kuokolewa hivi. Nataka mbele tutoke humu mudémentir kwa nini mlikuya kuhubiri neno la Kristo. Mudémentir mara moja, mubakie mwa vile vya kufanana politiki, na mnitayarishie document nirudie kwetu. Na ikuwa nalia, mambo ilikuwa ngufu. Ile le 2 Octobre 1970 wakajipatia jina ya kuitwa Benyimulenge. Amukwake munajua prononciation yake, balisema ile siku na njo kitu kilileta fujo, bakasema tangu leo mwanze baita Benyimulenge, hapana Banyamulenge, Benyimulenge nake iko bien propre sacré aye. Basi njo vile aba batu bapasteri sie wote tukatoka tukaenda kurepo 14, tukafunga masakoshi zetu tukaenda. Nasema hatutaulize tena kitu juu ya vyenye vilifanyika wale havikufanyika, tuache wale bazungu na watu yabo bo peke wajue vya kufanya. Tukakuya pata habari manamena ku majournaux kama njo vile balimaliza mambo yabo mzuri, na bale Banyarwanda balitosheka na kazi ba misioneri balibafanya. Njo hivi vingali vinakogota CENCO wa bapadiri, njo hivi vingali vinakogota SS wa Baprotestanti. Wandugu wapenzi, hii jambo yenye lilifanyika sawasawa vile Boutros Ghali alisema, akasema kuko namuna moja munaweza kupata ile uraia ni kushirikiana na Wazairwa, mwangalie kama mutawaomba sorte ya négociation pacifique, muzungumuze na Wazairwa, ba responsable ya Wazairwa, na mwisho babapatie fasi kwenye mutaishi. Kama Wazairwa balisha bafukuza mutoke kwao. Basi Rumenera akajibia akasema bado Wazairwa habana yabo problème na sisi. Sasa habana problème na ninyi, eske hamjui kama hii italeta vita, mwangaji damu ya Wazairwa? Rumenera akatupa Biblia chini akairuka, alama ya kiapo kwamba hata siku moja mikono ya Mtusi, tukipewa tu ile jina ya Banyamulenge, hata siku moja mikono ya Munyamulenge au ya mtoto wa Munyamulenge haitamwanga damu ya Zairwa. Mpaka lapo. Na ndio maana kwa ufupi iko vigumu sana kusema wanaweza kuganya vita, kwa sababu kwanza ni wasema uongo, na ndio pale wanashindwa vita.
Wasema uongo.
Kisha pale pale nani missionnaire Mademoiselle Ingeborg akasema mimi njo secrétaire, kadiri niko naandika hivi na kadiri mi naweza kuvifuta na kupitia X katikati, tunaweza kuvianza na tunaweza kuvivuta mara moja. Kusema hapa akaonyesha kuwa bo wazungu bonjo banatumezesha hii shida yenye tuko nao mpaka leo, na akasema atajikaza bikiharibika bikileta vita kuwazairwa ale anavistope. Njo.
Ndio maana kwa kumaliza hii mambo hii ya bongo bongo ya soi-disant Banyamulenge, balipashwa ona aba batu ba pays scandinave, babaulize balikuya mission yabo ilikuwa nini kuingia mu Afrika, na matendo yao njo ya kutupeleka mbingu au njo tufike mbio? Na kuuliza CENCO. CENCO haikukuwa inaitwa CENCO, ilikuwa inaitwa nani, ilikuwa inaitwa, tusahau terme, wanasema synode. CENCO haikuita CENCO, ilikuwa mbele, ilikuwa inaitwa synode nationale au synode régionale. Mena sasa baliona kama bamepalper mambo ya kuangamiza Wazairwa, bakaanza iita CENCO na mpaka leo, na benzao bakaanza iita ECC. Kulikuwa mtu mmoja alikatala kusema ECC, maana ECC ni tunasema na tunaambiwa kuwa ni Église du Christ au Zaire, au Congo, lakini ilikuwa ingali Zaire. Pourquoi ilibakia ECC na ilifanyika mu Zaire? Ni kusema haiko njo signification yake ile. ECC ilipaswa kuwa ECZA, lakini ikakuwa ECC, Église du Christ au Congo. Abazungu balishatuonea sana, banatuonea vraiment. ECC iko Église Conventionnelle Catholique. Hizi makanisa zote za Kiprotestant zenye kuwa chini ya uongozi wa kanisa mama, kanisa Katoliki, ndio maana zinaitwa ECC. Na njo hivi watu wanaendelea kufuata vyenye hawajui. Kulikuwa représentant mmoja, Emedi Luochi Luwowo. Huyu Emedi Luochi Luwowo ndo représentant wa ECC wa kwanza, président wa ECC wa kwanza pale Kijabe, Tanzania. Akaambia wenzake wa représentants légaux na pamoja na kanisa Katoliki, akawaambia, wandugu wapenzi, nimeona sasa kama mumetuingiza katika branche ingine ya mpinga Kristo, maana huko Katoliki ni kule kutakuwa msingi mwanzo ya ibada ya mpinga Kristo. Akakatala na akavula ile chapeau yao ya ECC. Wenzake wakasema, huyu bwana anataka tupotezea faranga zetu zenye Katoliki atatupatia, tumutenge. Bakatenga président wa ECC Emedi Luochi Luwowo, motif bakaforger tu, bakasema tutasema kama alibatiza watoto yake mu marobe, ngapo yeye ni président wa ECC anakuwa kwa échelon kabambi, alikosa basi pasteri mwenye ataambia abatize wale watoto, mpaka yeye pia akabatiza watoto yake mu marobe. Voilà motif non fondé yenye balibebesha président wa ECC na bakamutenga. Nyuma yake bakanommer président wa ECC Simon Lukeba Mulamba Mumva wa Kaziba, mzali wa Kaziba. Njo vile Bilinga mbenga ya bazungu na bapasteri yetu habana akili, abafunguke macho kuona wapi wanabeba kundi la Mungu. Mungu wetu Yesu Kristo haiko vile njo alibambia bataongoza kundi lake. Mpaka hivi tuko kumuteremuko karibu kutumbukia mukuzimu.
Hizi ndio mimi nabeba. Iwe ndio isi.